Sasa Junet akisema hiyo iko makosa gani? Ni mzuri aseme kwa sababu kuna matajiri wachache hawaelewi. Kuna a few people akina Kanini Koru, mnakajua? Hawa hawaelewi. So the people Junet was talking to is not us. As we already know Raila Odinga and what he plans for us. But there are few people who do not know. Ile kitu mimi imenitatiza sio matamshi ya Junet, ni reaction ya Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe ni waziri amekaa pale, ni mtu kutoka Nyeri. Anaambiwa nyinyi Mutahi Kagwe mtakuwa wageni, anapiga makofi. Hiyo ndio kitu mimi in the whole scenario that is what shocked me. Kuamuka kuliko amwambie Junet, wewe hapana ongea namna hiyo, anasema sisi wote tuko nyuma ya ba na huyu baba Junet amemwambia akichukua nyinyi muko nje ya serikali. Sasa kama watu wamesema nyinyi watu ya mlima mtakuwa nje ya serikali, kuchukua kalamu mpigie hiyo mtu tiki, sitakuwa hiyo ni ujinga? Ati ni nini? Wazimu. Yeah, kwa hivyo hatuna wasiwasi. What has shocked us ni hiyo maneno ya Mutahi Kagwe kupiga makofi akisomewa na Junet kama mtoto. Huyu ni waziri wa serikali, anapewa msomo na kijana ati ya kwamba nyinyi tukichukua serikali mtakuwa wageni, na anapiga makofi. Hiyo ndio imeshangaza sisi.